Ya mtazamaji na msikilizaji, ebane, tunakupa matukio zaidi ya 10 ambayo Burna Boy amekwenda kuyafanya katika mwaka 2023. Cha kwanza, Burna Boy amekuwa namba 1 on chart in Africa musician. Cha pili, Burna Boy amefanya makubwa zaidi ya makubwa katika nchi za nje. Headline nyingine, Burna Boy amekuwa wa kwanza katika kuingia katika kila aina ya kipengele cha utoaji tunzo Afrika na nje ya Afrika. Ameshirikishwa katika kumbi mbalimbali, amefanya show zimoja kubwa ambazo wasanii wa hapa Kibongo wala wajazifikia, yale maukumbi makubwa yaliyoshindikana kama vile Arena, maukumbi mengine zaidi sana Ufaransa, Marekani, Burna Boy pale pote ameshiriki. Hebu niangalia katika top chart ni kwamba utamwangalia katika kila kipengele cha wasanii utoaji tunzo, yeye naye yumo. Ukimwona hapo akiwa na Davido, akiwa Wizkid, Burna Boy hajakosa. Headline nyingine kwamba Burna Boy amepata shavu sehemu kubwa kubwa hapa Afrika. Burna Boy amefanya zile show ambazo wasanii wakubwa kama vile Davido na Wizkid nao wamekwenda kuzifanya. Katika headline mbalimbali, Burna Boy amekuwa one musician in Africa. Hicho ni kitu cha kwanza. Amefanya show ambazo zimeshindikana kiasi kwamba katika nyimbo zake kuwalazimisha mashabiki kuimba. Katika headline nyingine, Burna Boy amefanya show katika uzinduzi wa final ya UEFA Champions League pale tulipokwenda kumwona Manchester City na Inter Milan, kumradhi. Burna Boy anakwenda kushirikiana na Diamond Platnumz na Fally Ipupa katika kipengele cha tunzo. Hizo zote alichukua. Burna Boy vile vile amefanya makubwa na mziki wake unalipa nje na ndani kwa sasa. Ukiangalia UEFA Champions League katika tunzo mbalimbali, Best Award in Africa, Best Award Afro Pop, Best Award yani Afrima, zile tunzo zote, tunzo za Grammy Award zote Burna Boy alikwenda kukusanya. Vipengele ni vingi vingi. Haya ni matukio zaidi ya 15 ambayo Burna Boy amekwenda kuyafanya. Tukio lingine ni kwamba katika tunzo za Afrobeat, Diamond Platnumz hapo alikuwepo, hayupo. Burna Boy amekutana na wasanii mbalimbali. Pia vile vile Burna Boy ameanza kufanya vitu vya maajabu, kuingia katika kuvaa mikufu yenye thamani. Kitu kikubwa zaidi alitoa akasema kwamba lazima atatunga albamu inaitwa Gaddafi. Inasubiriwa muda mrefu na hii albamu imeshaandaliwa. Katika utoaji wa tunzo amekwenda kuwapiku wasanii ambao tulikuwa tunaenda kuwategemea, na amekwenda kufanya vimoja vitu ambavyo havijafanyika na wasanii hawa wa kawaida, hususan nchi za nje, hususan kama vile nchi ya Marekani. Albamu ya Gaddafi watu wanakwenda kuitazamia atakwenda kuongea nini ndani ya albamu hii, na albamu hii itakuwa inafundisha kitu gani. Ni kwamba Gaddafi ni mtu aliyefanya makubwa, na hichi ndicho ambacho Burna Boy anataka kuwakumbusha watu pale waliposahau yale mema ya Gaddafi. Nafikiria kwamba nyimbo itakapokuwa imefika nchi kama vile Libya itawakumbusha watu vitu vingi. Matukio haya yanakwenda kumweka Burna Boy katika chati number 1, one musician in Africa 2023. Hii ni kipindi hichi anazidi kutamba na kufocus zaidi sana. Angalia wapinzani wake, angalia watu ambao anashonana nao na kuonesha kwamba yeye nani bora. Yuko na Davido na Wizkid. Hawa walikwenda kuvunja viwanja na kuonesha kwamba nao wamepitia kama vile alipopitia Burna Boy. Yaani Burna Boy amepitia pale alipopitia Wizkid, pale alipopitia Davido. Hichi kitu kimoja ni kwamba wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri zaidi ya uzuri. Wao wanaonesha njia atakaopitia mmoja anapitia mtu mwingine, sio kama vile waimbaji wa kibongo. Wao anapopita Diamond, yeye anabaki na sifa zake, ni kwamba yeye anajinadi popote pale, mimi ndio mzuri hivi na hivi. Amekwenda kuwakumbusha watu kwamba ipo nyingine albamu atakwenda kuitoa na kuwapatia watu simanzi ya kumkumbuka Tupac na wale wote walishapita kipindi kile cha nyuma. Amekwenda kujiandaa katika vitu mbalimbali na ushindani wake mkubwa. Mikufu amekwenda kuivalia, ambao mkufu wa gharama kubwa wa 500,000 za madola ni wa Davido. Hebu angalia Burna Boy katika kipengele alichopo katika wasanii wenye utajiri mkubwa Afrika, naye vile vile aliingia.
Ni baada ya kukusanya mkwanja wa kina Sarkodie, akiwemo Icon, akiwemo Youssou N'Dour, akiwemo Burna Boy, Wizkid, akiwemo Davido. Hawa ndio waimbaji kwa sasa ambao wanasikia headline, lakini kitu kikubwa na ni gumzo ni ufufuo wa ukumbusho wa Gadafi. Gadafi amefanya makubwa ambayo watu watakwenda kuyasikia na atakwenda kuwafungua. Albamu hii inasemekana itakuwa ni bora zaidi ya ubora, hususan katika nchi ya Libya ambao walikwenda kumwona Gadafi hafai, lakini Burna Boy anasema kwamba atafufua, na huyu amekuwa Muafrika ambaye anakwenda kuipambania Afrika na Nigeria kwa ujumla na kufumbua watu macho pale palipoweza kufanyeje kuzibwa, kama vile Jay-Z anayekwenda kuongelea mara kwa mara. Eba ni subscribe KC1 na kuko.